Sitaki kuamini kama Sarah naye ameshaanza kuona wivu jamani, kuna kakitu kanamkereketa juu ya penzi jipya la Harmonize. Unafahamu Harmonize nao ametulia kwa Brianna, mambo ni mengi kweli kweli. Ese haya mambo najua hata wewe pia umesha experience. Mtu usipokaa sawa unaweza kujikuta unatamani kuwa likizo kidogo na mitandao ili tu ya kupisha yote yanayoendelea, especially kama ulikuwa unamdate mtu ambaye ni maarufu kama huyu Harmonize, kwa sababu kila dakika kila sekunde akiwa tu na Brianna lazima tu mambo yatatrendi. Sasa Sarah amevumilia akaona wapi, ngoja bana na mimi nifunguke. Sasa kupitia Instagram page yake Sarah mapema kabisa kuna posti ambayo ameposti na caption konki kabisa ambayo watu wameanza kuijadi na kusema hey, kimya chote iko tukajua umesha move on, kumbe bado nawe kuna jambo limekukaa moyoni. Jamani, Brianna ameshaanza kusumbua watu, ngoja tukae kwa kutulia, sije Sarah akafanya maamuzi magumu. Sasa watu wanajiuliza kwamba sasa Sarah alitegemea nini? Kwamba Harmonize angeachana na Kajala vile angekuja kwake yeye ama ni kitu gani? Mpaka sasa hivi anakuja kudhihirisha kwamba yani ni design fulani hivi, kama anaona kama mwenzake anaenjoy hivi, akaamua kumrushia kidongo ambacho ni direct kabisa bila kupepesa macho, ni kwenda kwa Brianna. Namna ambavyo watu wamekitafsiri, lakini kwa akili ya kawaida tu hata mwenyewe ukikisoma unaona kabisa namna ambavyo alichokimaanisha. Kwanza kabisa ameposti picha yake yeye kama yeye Sarah, then akaandika I am the queen, so much the worse for those who eat others leftovers. Yani amemaanisha kwamba yeye ni malikia, mbaya zaidi kwa wale wanaokula mabaki makombo. Ehe, kwamba yani yeye anajiita malkia, unajua anajiita malkia kwamba yeye ndo yuko the top, kwa sababu unafahamu kwamba ndiye aliolewa, ndiye ambaye wameishi muda mrefu na Harmonize. Kwa kwake yeye ni kama malkia. Hata kama ukija hapo kwenye press, lakini mimi bado yani ni mtu ambaye tayari nina tayari nilishaweka kitu alama kabisa ya kuolewa. Unaona kwamba mimi ni malkia ambaye zaidi kwa wale wanaokula mabaki, mabaki yale makombo, akimaanisha kwamba hao wengine ni kama tu mimi nilishapita, kwa hayo ni makombo tu ambayo mnayamalizia nyie. Kwa amewaita kama kina Brianna ni watu wa aina hiyo jamani, wale wote tuseme hapa ni Brianna sasa na Kajala, kwa sababu alivyotoka yeye Sarah akaja Kajala, then sasa hivi yuko Brianna. Sasa huu ujumbe bana, watu wengi sana wameanza kunyambua huko kwenye mitandao, especially Instagram. Kwanza kabisa wamedisi Kiingereza chake ambacho amekiandika. Unafahamu Sarah Kiingereza na kiibiaibia, mara nyingi sana anajua Kiitalia. Sasa kwenye Kiingereza kidogo huwa anapataga shida hata kuongea, lakini pia kwenye kuandika hapa amejitahidi kuandika Kiingereza, lakini bado namuona kwamba Kiingereza chake kinasuasua. Hata amekijadili anasema da, hii ni village, yani hii Kiingereza imeenda village of school, poor English kabisa. Ukiachana na Kiingereza chake, kuna watu ambao wamemwambia we, mbona una kawivu, kwa nini usinge move on jamani? Unafahamu hata kwenye ule wimbo, kwenye miongoni mwa nyimbo za kwenye albamu ya Harmonize, kuna ule wimbo wa Sorry ambao aliuimba maalum kabisa kwa Sarah, kwamba alimwomba msamaha kwa yote, lakini pia asingeweza kuikataa damu yake. Sababu kubwa ya Sarah kuachana na Harmonize ni yule mtoto Zuu. Unafahamu hata alivyomtambulisha mengi sana alitokea. Sarah akaanza kuposti ile DNA report na akasema kwamba ni negative. Sasa negative, mbona Harmonize anakiri kwamba ni mtoto wake? Mambo mengi sana alielezwa, waraka mrefu sana Harmonize alikuwa akiandika juu ya yule mtoto wake kwamba asingeweza kumkataa. Kwa sababu kubwa ya Sarah pamoja na Harmonize ni kuhusiana na yule mtoto. Sasa je, ina maana Sarah hakutaka Harmonize amlee mtoto wake ama hakutaka awe na mtoto pengine? Ndio swali ambalo watu wanajiuliza. Kwa hiyo hapa sasa Sarah ameweka maswali mengi sana kwa mashabiki kwamba yeye alitegemea nini, kwamba hakutaka tena Harmonize amove ama aendelee na maisha mengine ama mahusiano yake mengine, na ama ni vipi? Kwa sababu nafahamu Harmonize alivyoachana na Kajala, watu walimpa option akamwambia bana, wewe tunajua hauwezi ukarudi kwa Wolper. Wolper sasa hivi ametulia zake kwa Richi, na zaidi ndo huyo ana mtoto, kwa ni ngumu sana kurudi kule. Lakini ukija kwa upande mwingine wa Kajala, I mean kwa Sarah huko, labda urudi kwa Sarah, kwa sababu Kajala kama ni sababu ndo hiyo kwamba ulikuwa unamhitaji mtoto wake, basi hata kama bado anakupenda, yani kwa akili ya kawaida tu hawezi, kwa sababu hawezi tena akaendelea na wewe, kwa sababu ataonekanaje sasa? Mbali na kuonekanaje wewe mwenyewe, yani unajisikiaje kwamba Yani mimi uwe kwenye mahusiano na mimi, at the same time umtake mwanangu, alafu vile vile niweze tena kuendelea naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima watu wasinge itafsiri vizuri. Na wakampa option nyingine kwamba basi rudi kwa Sara, mbona mlitulia tu Sara na mambo mengi na ni vipi vipi. Kwa huenda yeye alipekecha pekecha haya mashauri yote ama ushauri wote kutoka kwa watu wote, then akaona hapana, ngoja tu nisirudi huko nilipotoka, let me find another. Mbona wanawake wengi sana wapo. Na unaona pale alivyompata ama alivyoingia kwenye mahusiano na Brianna, amesema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa kumpata Brianna ambaye si mbongo, kwa sababu alikuwa yani anatamani kuingia kwenye mahusiano, lakini sasa anajiuliza kwamba wabongo wapo warembo wengi sana ambao naweza nikaingia nao kwenye mahusiano, lakini alikuwa anahofia kutumiwa, yani kwamba namchukua mtu alafu anakuwa anatumiwa kwa, yani kwa matumizi, sio kutumiwa kule ambapo unakujua wewe, yani kutumika ili mradi kumharibia Harmonize na kadhalika. Kwa hiyo alimshukuru Mwenyezi Mungu hata kumpata Brianna ambaye si Mtanzania. Leo hii Sara sasa kitu ambacho alikuwa anakihitaji ni nini? Watu wamecomment kweli, anamwambia ni wivu tu. Huyu hapa anasema kana wivu aka. Mwingine akaandika jealous, anasema ni wivu tu jamani. Mwingine akasema English is not her first language. Mwingine alicomment akasema why is that when Harmonize is in relation you post a lot of captions. Na anauliza kwamba ni vipi pale ambapo Harmonize yupo kwenye mahusiano mengine unakuwa unaposti sana caption nyingi nyingi na kuaje kuaje. Mwingine alicomment akasema seems you have never healed. Anamwambia kwamba inaonekana kabisa kwamba haujapona. Yani haujapona kabisa, kuna vitu ambavyo, kuna vidonda ambavyo vinakuumiza. Huyu hapa anasema Sara ushakuwa malaya mpaka Diamond amekutoa mbali. Jamani. Huyu hapa anasema kwamba Precious Sara. Mwingine alicomment akasema kwamba kubali tu, yani anamwambia kubali tu hayo yote yaliyotokea. Huyu hapa anasema jealous, he's moved on. Yani anamaanisha kwamba wivu wakati mwenzako tayari amesha move on, ameona zake tu, ngoja tu nianze maisha mapya na mtu mwingine, sitaki kurudi kule ambako nimetoka. Mwingine akacomment hapa akasema lo, kumbe wewe ni mbaya hivyo, haki ya nani? Hata ingekuwa mimi ni lazima ningekuacha ise. Huyu hapa anasema dada yangu Sara, eti umemwona yule mtu wake Harmonize juzi alikuwa anatembea kama na matege, eti wewe kwani ulipenda vile? Watu wanaanza kumchokoza Sara sasa. Mwingine akasema wifi jikaze, huenda ukawa mke wa pili. Yaani watu wanamtia moyo Sara kwa maana kwamba usiumie, anaweza Harmonize akakufikiria. Mwingine akasema kwamba where are you coming to Dubai? Mwingine akaandika Mrs. Rajabu. Ukija huku kwenye upande sasa, kwenye comment za kwenye post yake Sara pia zinaendelea. Huyu hapa anasema you also ate someone left over, be humble. Anamaanisha kwamba hata wewe pia uliwahi kula makombo ya mtu, kwa hiyo ama ulishawahi kula mabaki ya mtu. Kwa hiyo wewe kuwa humble tu, kwa sababu kote tunapita lazima tu kuna watu ambao tayari walishapita. Ehe, hakuna kitu cha peke yako. Kwa utulie tu, kwa sababu hata kabla yako wewe tayari alishapita Wolper na hatujui huko kwengine. Kwa hata wewe pia ulishawahi kula mabaki, ulishawahi kula makombo. Wewe anasema he wanted you back. What happened? Yeye anamwambia kwani anakuhitaji tena urudi au kitu gani ambacho, yani kitu gani kimetokea? Wanajiuliza kwamba mpaka kuandika hivyo kwani ni nini? Haya sasa. Mwingine akasema kwamba wifi jikaze, huenda ukawa mke wa pili, inairudia. Kwa ndo hivyo jamani, hapa anasema move on dear, that the best revenge. Anamwambia wewe kula tu time yako, hebu just yani try to move on, kwa sababu iko ndo kisasi kizuri sana. Yani usianze kulalama ama nini, kama mwenzako ame move on, wewe unashindwa nini ku move on? Mwingine alikuja hapa aka comment akasema move on girl. Huyu hapa anasema Brianna is better than you, move on girl, stop you jealous. Huyu hapa anasema atarudi tu huyo, mbona walipendezana Sara, huyo ameku meant to be Harmonize queen. Mwingine nimeona pia comment ya Vunja Bei hapa, hawa watu wanakomentiana sana siku hizi mpaka wanatuweka mashakani. Vunja Bei alicomment akapiga makofi then akaweka kiemoji cha fire. Alafu Sara akaja na yeye akacomment vile vile, ka reply ile comment ya Vunja Bei akaweka makofi mawili then akaweka kiemoji cha fire. Mwingine huko akasema what are you even saying?
Mwingine alikuja huku akasema dada, huna shepu, uko flat kama sahani ya msibani. Jamani, wanasema you deserve the best. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamecomment, lakini huwa ni ujumbe wa Sarah. Anamaanisha kwamba yeye ndio queen, yeye ndio malkia. Mbaya zaidi kwa wale ambao wanakula mabaki, kwamba yeye alishapita huko. Kwa hiyo yote aliyoyaacha hayo ni mabaki tu. Sasa anawacheka sana, anawaonaje sijui, ila yeye bado amejiweka the top kwamba yeye ndio queen. Ni kwa nini anajiita queen? Kwa sababu alishaolewa tayari pale, au kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikaa naye muda mrefu kwenye mahusiano, ama ni kitu gani? Hebu drop comment yako niambie mtazamo wako juu ya hiki kitu. Nahisi ni dongo kwenda kwa mpenzi mpya wa Harmonize ambaye ni Brianna, ama Sarah ameandika hivi kwa nini? Yaani amemaanisha kitu gani? Amemlenga nani? Ehe, ameshaanza kuona wivu na yeye ama? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni